Mzuka ni mkubwa, vibe ni kubwa kutoka kwa wachezaji wetu wa Simba Queens, lakini pia kikosi chetu cha Simba Queens. Hii leo tumetawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya wanawake kwa msimu wa 2025 2026. Mchezo ambao umetoka kumalizika, sisi Simba Sports Club, lakini kwa maana Simba Queens tukipata ushindi wa mabao 5-2 dhidi ya Mashujaa. Wewe kama mama, njoo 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 njoo. Njoo, simama hapa. Simama hapa. Mambo vipi? Mambo vipi?
Niko poa.
Angalia mbele, mambo mazuri, angalia mbele hapo.
Niko poa sana.
Mambo vipi?
Mambo inaendelea shwari.
Mbona umefurahi sana hivyo leo?
Leo ndo ilikuwa game ya kudecide kama sisi ni mabingwa na tumefunga bao mingi, nimefurahia, tumebeba ubingwa mwaka wangu ya kwanza. Feeling ni poa hata kama bado sijabeba hiyo kikombe.
Sawa, hapo hapo kwenye mwaka wako wa kwanza, pengine nikupa nafasi ya kuzungumzia bado michezo miwili ulivyoanza msimu, katikati mwa msimu hadi sasa tunaelekea mwishoni mwa msimu.
Kwa hizi mechi mbili haitakuwa na pressure sana. Lakini all in all tunataka tuende unbeaten, so tunaenda break. Najua tutawakia mistake zetu na strong point zetu, tukikuja back tutakuwa better. Juu tunafungwa saa hii na tuko tunafungwa, so ni kwenda kuangalia mistake zetu pale zimekuwa then.
Nikukupa nafasi ya kujizungumzia wewe, msimu huu kwako ulikuwaje?
Hii ndo msimu yangu best tangu nianze kucheza ball. Mafans wako lovely, wanakuja grao, ukitembea unasema, unasikia wakisema, "Ah, huyu mchezaji wa Simba huyu." So feeling iko poa.
Sawa, kila la heri.
Asante.
Tueleze mbona furaha ni kubwa hivyo leo?
Leo ndoto yetu ndio imetimizwa na yenye tumetarajia imehappen leo.
Ndio. Nini ambacho kwa tunataka ambacho hii leo kimetokea kama ambavyo unasema?
Tulikuwa tunatarajia 1 point tushinde, lakini muhimu zaidi tulitaka hiyo 3 point na Mungu ametusaidia na tumepata.
Sawa, malengo yetu yalikuwa kuwa mabingwa msimu huu na hatimaye msimu umemalizika kwa kuwa mabingwa. Kwenu wachezaji, kuja kwa mashabiki, nini ambacho kikubwa kilikuwa silaha kwetu na kuweza kulitimiza hilo leo?
Hiyo ndoto ni tulianza naye na moral na support ya coaches, mashabiki na kuput every player na effort kwa mazoezi, na kila mtu alikuwa na moyo wa kuwa bingwa huu mwaka.
Sawa, nikikupa nafasi ya kuzungumzia huu msimu mpaka hivi sasa michezo miwili tukiwa tumebaki nayo, lakini tayari tumeshakuwa mabingwa, unauzungumziaje?
Msimu umekuwa vizuri, haujakuwa na issue mingi na mambo yameenda tu vizuri, ndio maana tumekuwa very comfortable na mechi tunashinda hivyo tu, mazingira yako sawa. Yeah, tuna hiyo moyo venye tulianza tu kama tunataka kikombe ya ligi, ndio morali hiyo ndio tunabeba kupeleka hiyo CECAFA.
Shukrani sana.
Asante sana.
Wambui, mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri kabisa. Angalia mbele hapa nikupata.
Uko vizuri.
Kwanza umependeza leo.
Asante.
Ulidhamiria leo eh?
Kabisa.
Ulidhamiria nini leo?
Ubingwa.
Ubingwa. Sawa, tueleze pengine kwa uchache mechi ilivyokuwa, lakini pia mara baada ya hapo uzungumzie walau kwa uchache msimu tangu tulivyoanza hadi leo kuwa mabingwa wa msimu mwaka 2025 2026.
The match was tough and also it was easy. We were ready for the task ahead because we know what's ahead. We wanted to be champions and we are grateful that we got the win because we've been training for the victory ahead and we are grateful.
Sawa, msimu kiujumla ulikuwaje? Msimu kiujumla ulikuwaje? I mean tangu tumeanza mechi ya kwanza hapo katikati dirisha dogo na kuja kumalizia hivi sasa tukiwa mabingwa.
Since day one, task imekuwa ngumu, haijakuwa rahisi, but so far so good. We had the best technical bench and we had support from Simba. So we were fighting to be victorious and we wanted to be champions since we missed it since last year. So we did what we did to become champions.
Sawa, tunakwenda CECAFA sasa. Unaona tuna nafasi ya kufanya vizuri?
Tunaenda CECAFA na tuko na opportunity ya kukuwa champions also there because training yetu we work towards our weakness and we are grateful we got the best coach and the best support from everybody. So we are ready to be champions ahead.
Thank you.
You're welcome.